Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Tunaona the way Naseeb Junior anazidi kugrow na tunaona anafanya usafi ikiwa pamoja na mama yake, wanafurahi pamoja, wanaenjoy pamoja. Lakini kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Naseeb Junior anamhitaji sana babake. Na kingine ni kwamba tunaona Diamond ana spread love, ana spread love kwa watoto wake kule South Africa, na tunaona kitu ambacho kinaonekana ni kwamba sasa hivi mahusiano yaliyokufa kati ya Zari pamoja na Diamondplatnumz ni kama yamerejea tena, ambapo tunaona minong'ono ilikuwepo kwamba Diamond pengine na Zari wamemwagana, lakini kingine tunaona sasa hivi upendo unazidi kushamiri katika familia ya Zari. Lakini pia tunaona furaha ya watoto wa Zari inazidi kuongezeka siku baada ya siku, kwa sababu wanapata wanachokitaka kutoka kwa baba yao, lakini pia hata wakimuhitaji wanamuita na pia anaelekea kule, kwa sababu tunajua Diamond anamkubali sana Tiffah. Na kingine tunaona kutokana na kazi kumbana, kutokana na majukumu ya kimuziki ya kimbana, ndio maana tunaona anashindwa kuelekea kule South Africa. Lakini sasa hivi unaambiwa mambo yamezidi kunoga pale 254, ambapo Naseeb Junior naye pia endapo akifikia umri na pengine akiweza kuongea na kuweza kutambua baba huyu ni mama, basi inawezekana kabisa wanayofanyiwa Tiffah naye pia akafanyiwa hivyo hivyo. Kwa mfano kuelekea pale 254, kumtembelea kama ilivyokuwa kwa Tiffah. Lakini kingine tunaona mapokezi ya Diamond kule South Africa, tunaona ilikuwa ni tofauti kidogo, ambapo tuliona Zari aliweza kumpokea kwa bashasha, lakini pia aliweza kumpokea katika namna ya kipekee sana. Aliweza kumpikia msosi mzuri, waliweza kucheza, waliweza kunywa, waliweza kuenjoy, waliweza kufurahi, na hii yote kwa sababu ni upendo wa dhati kutoka moyoni. Na tunaona kabisa kwamba kwa sasa hivi wanafanya vitu vingi. Kwa mfano tunaona Diamond anafanya manunuzi shopping pamoja na watoto wake, na tunaona ananunulia midoli, ananunulia vitu fulani fulani hivi watoto wa enjoy. Kama baba anawajibika kuhakikisha kabisa kwamba anajaribu kuwatengenezea watoto wake furaha ambayo hawaipati sehemu nyingine. Pasipo yeye kufanya, basi wajue kabisa kwamba hakuna mtu mwingine anaweza kumsaidia Diamond katika majukumu, kwa sababu tunaona yeye ndio baba yao na yeye ndiye anaweza kufanya watoto wake waweze kufurahia maisha. Kwa hiyo tunaona kipindi hiki tunaona naweza kusema kwamba mpira umehamia South Africa, au sio? Na tayari wameshinda. Kwa sababu naweza kusema wameshinda nikimaanisha Zari ameweza kuenjoy uwepo wa Diamond, lakini kingine hata familia yake nayo pia imefurahia kuona Diamond anafika pale na kuweza kutoa sapoti katika namna moja ama nyingine, kwa sababu tunakumbuka hata ile birthday ya Tiffah aliweza kumwahidi kwamba anaweza kumpatia kiasi fulani cha pesa au pengine kumfanyia party kubwa. Alimwahidi vitu vingi sana, lakini tunaona siku zimepita na hakuna chochote. Kwa hiyo sasa hivi tunaona Diamond anajiandaa kurudi Tanzania. Inawezekana anajiandaa au tayari asharudi Tanzania kuendelea na mikiki mikiki mingine, kwa sababu tunajua lililotokea jana. Tunaona Harmonize ameweza kufunguka mengi sana, ameweza kufunguka mengi sana kuhusiana na ubaya aliofanywa na Diamond. Kwa sasa tunaona amepigiwa simu na management ili aweze kurudi kuweza kupambana na Makonde, kwa sababu tunaona amefunguka vitu vingi sana kuhusiana na Simba. Hana msaada wowote, Simba yuko hivi, Simba vile, Simba hivi. Kwa Diamond amerudi ili kuweza kupambana na Makonde, lakini hiyo yote ni kutokana tu na changamoto za kimaisha, kwa sababu waliwahi kumsaidia Harmonize. Lakini pia tunaona hata Zari na Tanasha nao pia wameshirikishwa katika jambo hili, yani kwamba wameingizwa katika shirikishwa katika bifu zima la Diamond, kwa sababu tunaona hata Tanasha alitamani siku moja kufanya kazi na Harmonize, lakini Harmonize tunaona alikataa kufanya kazi na Tanasha kwa sababu aliona kabisa kwamba endapo atafangefanya kazi na Zari au Tanasha au Hamisa Mobetto ingeweza kuleta taswira ambayo sio nzuri. Na tunaona kingine ni kwamba yeye mwenyewe anajitahidi kabisa kuhakikisha kabisa kwamba hataki matatizo na Diamond, au sio? Na tunaona kabisa kwamba sasa hivi yeye mwenyewe ameamua kujikita zaidi katika kufanya mambo yake, kwa sababu tunaona chawa wa WCB ni moto wa kuotea mbali, walikuwa wanamsumbua, wanaongea, wanamletea maneno ambayo sio mazuri, na ndio maana tunaona ameweza kuwahusisha hata wazazi wa Diamond ambapo ni Zari, Tanasha, Hamisa, na alisema kabisa kwamba aliwahi hata kumkatalia selfie, kupiga picha na Zari. Sasa tunaona sasa Diamond inabidi ajigawe, au sio? Na kwa sababu yeye ndo baba wa familia na yeye ndo kila kitu, ndio inabidi sasa ajigawe kwa namna moja ama nyingine ili kuweza nako pia kule 254 waweze nao pia kufurahia life kama ilivyo pale South Africa, kwa sababu tunaona Zari kwa kweli amewanyosha wiki nzima hii, ametamba kweli kweli, na watu wameona jinsi gani ambavyo huba zito la mahaba ambalo walikuwa wanapeana na Simba kule South Africa. Sasa tunaona hata pia haters wanajaribu kumwambia Zari kuwa makini na Diamond na vitu kama hivyo. Kumbuka ulifanya mema lakini mwisho wa siku alikuja kukulipa mabaya. Kwa hiyo tunaona Naseeb Junior naye pia anamhitaji babake, na pia babake naye pia anafahamu kabisa kwamba Naseeb Junior naye pia anahitaji kupata ule upendo wa dhati kutoka kwa babake, kwa sababu tunaona kwa kipindi hiki amekuwa faster sana Naseeb Junior, lakini kingine ni kwamba anaendelea vizuri, anafanya vitu mbalimbali na anaanza kujitambua taratibu. Kwa hiyo ni kipindi ambacho Diamond anatakiwa asifanye masiara kabla mtoto hajamsahau. Na wanaambia siku zote kama una mtoto hakikisha anakukumbuka, maana ukifanya masiara mtoto anakusahau, na akikusahau mtoto mwisho wa siku inaweza ikawa ni noma upande wako. Lakini kingine tunaona Tanasha yeye pia ameonyesha kwamba yeye ni jeuri kidogo. Ameonyesha kwamba hahitaji support yoyote kutoka kwa Simba. Kwa hiyo wafanye yao, wafanye nini, lakini yeye wala hahitaji support yoyote kutoka kwa Simba. Yeye atapambana mwenyewe. Kwa hiyo Diamond kama akiona kuweza kumsaidia basi amsaidie, lakini tunaona hata familia Mama Dangote wanajaribu kumpost post Naseeb Junior, wanajaribu kuapproach, wanajaribu kumuomba hata Naseeb Junior aweze kuelekea pale, lakini inaonekana Tanasha kama anawazibia hivi kauzibe kwa sababu ya vitendo vya Diamond vinavyoendelea. Lakini inaonekana Tanasha anajua kabisa Diamond anaweza kumwambia Zari timu yake isitishe kumzungumzia Tanashadonna Oketch, au sio? Lakini sasa tunaona Diamond anaacha tu kwa sababu waache wapambane ili mambo mji uwe mkubwa na vitu kama hivyo, au sio? Lakini sasa kwa maneno au viji maneno vya hapa na pale vinavyoendelea ni viji maneno ambavyo kikweli sio vizuri na vinamfanya hata mwenyewe Harmonize ashinde kujizuia, kwa sababu maneno ya timu ya WCB ni maneno makali sana, au sio? Na ukiangalia Baba Levo akiongoza jahazi pale ni hatari kweli kweli. Kwa hiyo pia tunaona NJ ameweza kufanya kitu kikubwa akiwa pamoja na mama yake na wakifanya mambo yao. So drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe.